Katika Kristo ambao tumejumuika katika kanisa hili la St. Paul's, kama pia Archdeaconry ya St. Paul's. Tunashukuru maparokia zote ambazo wamewakilisha na wachungaji na nyumba ya leo wachache, Wakristo walioko nyumbani na mahali popote, ibada hii inawafikia leo Jumapili hii ya Utatu. Tunashukuru pamoja na Wakristo wote ulimwenguni, tunakutana kukumbuka maajabu haya ambayo Mungu anafanya, kwamba Mungu ni moja na pia ni utatu. Tunaombea sasa kila mmoja wenu ili umoja huu ambao katika nyumba ya uungu inatukumbusha sisi pia jinsi ya sisi kuwa kitu kimoja siku zote. Kwa hivyo tuombe kwa ajili ya jambo hilo, na karibuni kwa ibada hii. Na Baba Mwenyezi, Baba mwenye baraka ya tele, mwenye kuunganisha kila kiumbe, kuunganisha ulimwengu na kuifanya kuwa mahali patakatifu na mahali safi na pa kupendeza. Tunashukuru kwa ibada hii ambayo umeunganisha sisi zote pamoja hapa, wachache wetu hawa wakiwa sehemu ya mwili wa Kristo ambao umetapakaa katika uaskofu wetu na popote pia ujumbe huu unapofikia kupitia Biblia Husema studio na radio na TV. Bariki sisi zote leo katika siku hii na siku zote, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Tutaanza, asante sana Praise Team, tunaanza na wimbo wa kwanza unaanza.
Taratibu vyetu vya sala, taratibu ya ibada ya ushirika mtakatifu, taratibu ya ushirika mtakatifu. Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana.
Mbingu na zishangilie na dunia ifurahi.
Msaada wetu u katika jina la Bwana
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Nalifurahi waliponiambia,
Twendeni nyumbani kwa Baba.
msifuni Bwana Yesu.
Jina la Bwana litukuzwe.
Katika neno la Bwana katika Yohana 6:35, Yesu akawaambia, mimi ndimi mkate wa uhai, anayekuja kwangu hataona njaa, anayeniamini hataona kiu kamwe. Tutaketi ili katika sehemu ya nne, sehemu yake ya pili, tutasema kwa pamoja: Mwenyezi Mungu ambaye kwako wewe mioyo yote i wazi, haja zetu unazijua, wala hakuna la siri lililofichika kwako. Uyasafishe mawazo ya mioyo yetu kwa uvuvio wa Roho wako Mtakatifu, ili tukupendeze kwa ukamilifu na kulitukuza jina lako kama ikupasavyo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Tutaenda katika sehemu ya saba. Sehemu ya saba Ufupisho wa sheria. Ufupisho wa sheria. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, amri ya kwanza na iliyo kuu ndiyo hii: sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye peke yake Bwana. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Hakuna amri nyingine iliyo kubwa zaidi kuliko hizi.
Amin. Bwana uturehemu, twakusihi uziandike amri hizi zote mioyoni mwetu.
Tutasimama kumtukuza Bwana tukitumia mtindo wa tisa. Kwa pamoja, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu walioahidiwa. Twakusifu, twakuhimidi, twakuabudu, twakutukuza, twakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu, Bwana Mungu, mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, Ee Bwana
Mwana pekee Yesu Kristo,
Bwana Mungu, mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba, uchukuaye dhambi za ulimwengu, uturehemu. Uchukuaye dhambi za ulimwengu, kubali kuomba kwetu. Uketie mkono wa kuume wa Mungu Baba, uturehemu. Maana ndiwe pekeo mtakatifu, ndiwe pekeo Bwana, ndiwe pekeo Ee Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, uliye mwenye adhabu katika utukufu wa Mungu Baba. Amen. Tunapokuwa hivyo, tutapata sala ya siku.
Leo wapendwa, ni Jumapili ya tatu wa Jumapili ya Utatu. Jumapili ya Utatu ama kwa Kiingereza ni Trinity Sunday. Jumapili ya kipekee baada ya Pentekote, Roho wa Mungu anaposhuka, tunasherehekea siku maalum ya Jumapili ya Utatu. Sala ukurasa wa 586. Ee Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuabudu, tunakusujudu, tunaweka imani yetu yote kwako. Tusaidie siku zote tudumu katika imani hii na daima tuilinde kwa bidii, kwa kusahili kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo aishie na kutawala pamoja na wewe na Roho Mtakatifu sasa na hata milele. Amen.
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 Asante, mkaribu.
Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho, mlango wa 13 kuanzia mstari wa 11. Somo kutoka waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho, mlango wa 13 kuanzia mstari wa 11. Hatimaye ndugu, kwaherini, mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Salimianeni kwa busu takatifu. Watakatifu wote wawasalimu. Neema ya Bwana wetu ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Hili ndilo neno la Mungu.
Tusikie habari njema ya wokovu wetu kama ilivyoandikwa katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 12 hadi 20. Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 12 hadi 20. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote na kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaia, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana yu juu yangu, kama maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi na watu wote waliokuwamo katika sinagogi, wakamkazia macho. Hii ndiyo Injili ya Kristo.
Tutaomba. Baba Mwenyezi, tazama tumesimama katika sinagogi lako hili kama vile Yesu Kristo alivyosoma Injili yako wakati ule. Kaa nasi katika sinagogi hii na kanisa lako, tusikie neno lako Mwenyezi Mungu. Takasa mawazo yetu na midomo yetu, na inene kama ipasavyo na upendavyo. Tunaomba kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Na tukae. Nawaletea salamu nyingi sana za Jumapili hii maalum ya Utatu, wapendwa wa kanisa hili wa St. Paul's, mahali tumekuja kukutana hapa leo kwa ibada hii pamoja na archdeaconry yote ya St. Paul's. Tunawatakia baraka za Mwenyezi Mungu wakati huu mnapoomba kule nyumbani, kusoma neno la Bwana na kuleta watu wote wa nyumbani pamoja. Najua mko na cell group zenu pamoja na zile kundi ndogo ndogo za kukutana kila siku, na niliona hasa katika kanisa hili nilipokuja wiki uliopita, wakati mlipochanga zile fungo vya vyakula, zile vyakula ambavyo mliweka katika mifuko na mkatembelea nyumba kadha wa kadha, na nilifurahi kwa ajili ya kazi hilo. Ni namna vile Mungu pia anataka sisi kuonyesha upendo wetu kwa wengine. Mungu alitupenda kwa kutupa sisi vipawa hivyo vyote, na kwa sababu ya upendo huo wa Mungu tena tunaonyesha upendo kwa kuwapa wengine wenye wana mahitaji kama hayo. Kwa hivyo makanisa mengine pia wanafanya hivyo. Tunashukuru Mungu kwa sababu wakati huu wa kanisa kukaa nyumbani na mara kwa mara kuja kwa wachache kanisani, tunashukuru Mungu hata hivyo, lakini tunazidi kuomba kwa siku hivi karibuni tutakutana tena kama umati, kama shirika kubwa, ili kutiana nguvu pamoja, kuombea taifa, Kuombea mataifa, kuombea wanyonge, kuombea hata wale wenye nguvu pia waone kwamba mahitaji ya wanyonge pia ni muhimu sana kwa ajili hiyo. Ya pili, tunaomba kwa ajili ya siku ambayo tutakuwa na corona free world. Hatujui ni lini, kwa sababu siri zote za ulimwengu huu na dunia iko katika mikono ya Mungu. Lakini tangu corona virus ilipoanza mwezi wa Desemba mwaka jana kule mashariki, imeenea kote ulimwenguni, na tunaomba kwamba itafika wakati pia itafifia kama vile ilivyoanza, na tunaomba nguvu za Mungu itue juu yetu na itue iguze ulimwengu wake huu ambao uliumbwa kwa uzuri, na atoe makali ya ugonjwa huu. Katika kila ibada ya siku hii muhimu ya TRINITY SUNDAY, Jumapili ya Utatu, tunakumbushana juu ya vile Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wanakaa kama kitu kimoja. Ndiposa sentence ya kwanza ya sala ya leo inasema God the Father, God the Son, God the Holy Spirit dwell together in unity. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu hukaa pamoja katika utatu. Isaya alipotembelewa na Mungu katika hekalu, alipokuwa akifanya kafara kule kanisani wakati Uzia alipofariki, aliona pia Roho wa Mungu ikisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu mara tatu. Na baadaye Mungu anasema nitamtuma nani? Baada ya kutakasa yeye, kutakasa Isaya, na Isaya akasema, akasikia sauti ya Bwana ikisema nimtakaze nani ama nimtume nani? Na yeye baada ya kutakaswa akawa tayari na mwepesi kujibu masharti na mwelekeo huo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo siku hii tunakuja kumwambia Mungu asante Mungu tatu, ulete sisi pamoja. Hata wakati tumekuwa mbali kwa sababu ya masharti mapya ya kukutana hadharani, tunataka tumwambie Mungu hivi karibuni pia utulete pamoja. Leo kanisani utulete pia pamoja. Na kuja pamoja tu sio tu ya kukaa na kuvunja ile social distance, ni kukuja pia katika mioyo yetu kuwa na nia moja, kuwa na nia moja. Tunasoma kwa barua mbalimbali pamoja na Zaburi juu ya vile Mungu ana nia kila wakati juu ya hiyo umoja, kwa sababu mara nyingi dunia inapasuka pasuka kwa sababu ya nasikia fujo hapa na pale. Ukisikia kule Marekani sasa kuna ile moyo ambayo imeleta hasira nyingi sana kule. Watu wanajihisi kwamba wanabaguliwa kwa sababu ya rangi yao. Na juzi juzi huyo mmoja wao alipouawa, huyo Floyd, hiyo hasira sasa ni kama ilipasuka, imekuwepo tu, imekuwepo, imekuwepo, lakini imefika wakati inapasuka. Na jambo hilo imegawa watu. Sasa zingine katika one of the suburbs ama sehemu ya mji kando kando ya mji mkubwa, huwezi kucross ama kununua katika supermarket ama store iliyo karibu, kwa sababu labda ni rangi hii ama Waafrika ni wengi, kwa hiyo unachukua mahali hapo ni wao. Na sio tu ubaguzi wa rangi, saa ingine hata ukabila pia inagawa watu, hata vyama vya kisiasa pia katika sehemu na nchi zingine inagawa watu. Tofauti hizo ambazo ni artificial mbele ya Mungu, hizo zote haina maana, kwa sababu nia ya Mungu ni kuleta watu kama vile Utatu ulivyo. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit dwell together in unity. Hallelujah. Nia ya Mungu ni kuleta sisi. Ndiposa akaweka katika mdomo ya Paulo akasema God has called us to live together in unity. Mungu ametuita tukae pamoja katika utatu ili tujiweke pamoja. Kiingereza anasema to devote To God and to devote to each other. Tunapojiweka pamoja kwa Mungu, Mungu aweke vichwa vyetu, mioyo yetu na nafsi zetu pamoja, kwa sababu Mungu ni tatu na ni moja. Na ni jambo la ajabu katika jamii ya Wakristo ulimwenguni. Mwito huo unakuja juu yetu leo, Jumapili hii maalum ya Trinity. Daudi akasema pia, ni uzuri iliyoje, how pleasant it is when brothers live together. Ni uzuri iliyoje wandugu wanapokaa pamoja. Na sasa kweli Daudi alipoona hayo, kuna wakati familia ya Daudi ilikuwa familia kubwa sana. Familia ya Daudi ilikuwa kubwa sana. Mara kwa mara ungesikia Absalom amefanya hivi, amekosana na ndugu zake, na ungesikia pia mtoto mwingine wa Daudi. Hata kuna wakati viongozi wa kijeshi wake pia wanakosana hapa na pale, na kiongozi mmoja Nathan ambaye alikuwa ni kuhani mkuu wakati huo angewatembelea hao mara kwa mara kuwakumbusha vile Mungu anataka wao wakae pamoja. Nia ya Mungu ni kuleta kila kiumbe. Hata korona hii imeleta taharuki na janga na maafa. Si mapenzi ya Mungu, si mapenzi ya Mungu ya kwamba makali haya ya ugonjwa huu yaendelee kuangamiza watu na kutawanya watu na kutofanya watu kukaa pamoja. Ni nia ya Mungu tukae kama wandugu pamoja vivyo hivyo. Petro naye anasema hivi, Petro wa kwanza mstari wa 3 na 8 inasema hivi, finally all of you live in harmony with one another, be sympathetic, love as brothers, be compassionate and humble. Mwishowe harmony ni ile saa ile mnaimba kama vile tumesikia kwaya ikiimba leo, pamoja na hizo equipment zao, vifaa vya kuimbia. Saa ingine unasikia vile kila kifaa kinapopigwa, unasikia sauti za waimbaji ikienda na vifaa hivyo. Hiyo harmony, kukaa pamoja, kuhurumiana, kupendana, na hata kupendana zaidi. Compassion ni ile kupenda hata kupita vile unavyopaswa kupenda, kwa sababu kuna uungu ndani yako, kuna Mungu, kuna Roho wake ndani yako, na pia muwe watu wanyenyekevu. Hiyo ni Petro anaandikia waumini wa kanisa la Mungu. Paulo naye akaendelea kusema katika Wafilipi mstari wa Filipi 2 kurasa wa 2 mstari wa 2 inasema hivi, make my joy complete, ifanye furaha yangu iwe kamili, by being like-minded, having the same love. Yaani mawazo yenu ni kama ni pamoja, mkiwa na upendo ule ule, mkiwa wamoja katika roho na katika tumaini ama purpose ama mwelekeo, mkiwa pamoja itakuwa complete zaidi, mko pamoja pamoja hivi. Leo pia tunakaa kwa sababu ni utatu katika ushirika huu, katika ibada hii, kushukuru Mungu na kukumbuka mazuri yake. Wakati wa urusi huwa tunasema hivi, tukiomba wale ambao wanaungana pamoja, ya kwamba kama umeungana pamoja na Mungu ako pamoja na wao. Katika Ecclesiastes chapter 4 verse 7 inasema a cord of three strands, ile kamba yenye imeunganishwa mara tatu ni nguvu kuliko ile kamba yenye ni laini moja tu. Kamba ya laini tatu ina nguvu. A cord of three strands is not easily broken. Mwili wa binadamu, umoja ambaye Mungu pia ni mwenyewe ni kama anafanya hiyo kushuka hiyo na kuweka pamoja. Katika advertisement moja katika one of the banks ilikuwa inasema hivi, life is better when we are connected.
Ilikuwa inahubiri maneno ya online na jinsi ya kutumia benki hata ukiwa mbali na benki yenyewe. Life is better when we are connected. Na ni ombi la Mungu pia hivyo kila siku ya kwamba when we are connected, when we are one, kama miili yetu na roho zetu tunaposikia iko pamoja, kama nia ni moja, kama roho wa Mungu ni moja na inaukutanisha sisi, kwa sababu mioyo yetu pia Mungu amekutanisha kama kamba hizo na kufanya kuwa ni moja. Hili ni ombi ambalo tunakaa kila siku. Siku moja katika historia ya kanisa ya kule Uingereza, wakati Baptist ilipokuwa ikianza, na kuna wakati Baptist waligawana na Uingereza, alafu baadaye Methodist pia. Wakati wa John Wesley, mhubiri shupavu sana, John Wesley, ndugu yake alikuwa anaitwa Charles, alikuwa ni mwimbaji maarufu sana na nyimbo zake bado tunafurahia katika kizazi chetu. Palitokea mchungaji mmoja ambaye alikuwa anaitwa John Fawcett na mkewe aliitwa Mary. Wakatunga wimbo mmoja ambaye inaitwa Blessed be the tie that binds. Ibarikiwe zile kamba ambazo zinaunganisha. Na wimbo huu walitunga wakati walipokuwa wanajipanga kuhamia parokia ingine kule Uingereza. Walikuwa na hudumu kule Uingereza ya kaskazini, lakini siku moja akapata barua ya kuhamisha. Lakini walikuwa wamependa parokia hilo na Wakristo waliwapenda sana mpaka wakawa wamoja. Na hiyo furaha yao waliposikia wanahamishwa tena kwa parokia ambayo ilikuwa ni ina idadi ya watu zaidi ya ile parokia walikuwa wakihudumu. Ilikuwa parokia yenye pia ilikuwa na rasilimali zaidi. Kwa namna moja wakasema, wacha twende kule, kule maisha ni bora kidogo. Lakini nasikia siku moja usiku kabla ya kuwafikia Wakristo wakatunga huu wimbo, Blessed be the tie that binds. Kuombea Mungu, asante sana umekutanisha sisi na waumini hawa na wapendwa hawa, tumekuwa na ushirika mtakatifu, tumekuwa na ushirika wa kupendana pamoja, tumeona Mungu akikaa ndani yetu. Sasa ilipofika wakati wa ibada na wamemaliza kuhubiri, na mahubiri ilikuwa blessed be the tie that binds, wakitukuza Mungu kwa ile miaka walikaa pamoja. Lakini baadaye mzee akajihisi machozi inaanza kuja, anataka sema kwa heri. Akaenda akauliza mama, je, mnasikiaje? Mama akasema sitaki kwenda. Naye mama akakuja kwa mzee akauliza. Sasa mzee naye akamwambia mama, hata mimi sitaki kwenda, tumejihisi hapa ni kwetu kabisa. Hatimaye kweli hawakwenda, lakini walikuwa wametunga wimbo huu, Blessed be the tie that binds our cords in Christian love. Ibarikiwe muungano huu wa roho. Walikuwa parokia hili for 54 years wakishukuru Mungu na upendo huo. Sisi pia tunapokutana kila siku ni kuomba umoja huo, na siku hii ya utatu kama taratibu ya zamani za kale imekuwa ni taratibu ya kutukumbusha juu ya vitu ambavyo vinaunganisha sisi. Inaweza kuwa kanisa, ni mambo gani ambayo ni maadili ya kanisa la St. Paul's, St. Paul's Archdeaconry, parokia ya St. Stephen Chepkwele, maadili pia ya kule Kamagut, St. Mark's Huruma, St. Mary's, makanisa hayo yote ni nini inaunganisha pamoja? Ni maadili gani ama ni mapenzi gani ya Mungu ambayo tunatukuza tunapokaa pamoja? Siku hii tukumbushe juu ya mambo haya yote. Today we celebrate Trinity. Tunatazama katika ile mahubiri ya kwanza ya Yesu Kristo. Luka 4:16 inatukumbusha sisi Kristo kabla ya kuhubiri akasema, the Spirit of the Lord is upon me.
Na neno hili imetoka katika Isaya 61, ni refu kidogo. Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Ni nafasi ya kumwambia Mungu tutie sasa sisi mafuta, na hiyo mafuta itaweka sisi sote, itaweka roho zetu pamoja, ili ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Ametutuma ili kuwaponya waliovunjika mioyo, kwa sababu kazi ya kubind mioyo ambazo zimevunjika, kuwatangazia mateka uhuru. Kuna watu wengine ambao wamekuwa mateka, hasa wakati huu wa corona hii, wako nyumbani, hawezi kutembea, hawezi kupata vyakula ila wameokota kawaida. Masaa ya curfew ndio hizo, tumefunga manyumba zetu, tumekuwa kama mateka hao. Na waliofungwa pia habari za kuwafungulia kwao is to do with freedom. So moja pia inatukumbusha sisi kuomba Roho Mungu. Pentekoste wiki iliyopita, na sasa tumepakwa mafuta kumwambia Mungu kaa na sisi. Yesu alipohubiri siku ile, mahubiri yake ya kwanza, the Spirit of the Lord is upon me. He has sent me to bind the broken heart. Kuungana pamoja pia ni kukuamini kwamba kuna wakati roho pia zinavunjika vunjika, roho za watoto, za wazazi, roho za jamii, hata jamii ya wafanyabiashara. Nilikuwa nasikia wengine wanalia juzi, biashara imeharibika kabisa. Wale wa agriculture, nilikuwa nikifikiri mazao yangu sasa ninavuna iende sokoni haraka, lakini sana naona mavuno haya pia imekuwa bure. Kufika sokoni ni nadra sana, na ikifika labda imeharibika, na soko pia hamna pesa. Sasa ile furaha yake imerudi chini. Sasa mioyo ndiyo kazi za watu kama hao. Kazi ya Mungu na nia ya Mungu ni kuunganisha tena ili kutoke na. Sometimes your heart may be broken one way or the other, but we stand here to proclaim that anointed by the Spirit of God, we are able to heal every soul, every spirit that is broken. Hallelujah. Proclaim freedom. Freedom na kuwa na uhuru ni jambo iliyo mzuri sana. Kuna wakati unaweza funga watoto, unaambia mkae ndani, msitoke, mfanye homework, mfanye sijui clinic ya nini, lakini msitoke nje kwa sababu inasemekana kuna corona inatembea pale nje. Nasikia mtoto mmoja aliuliza baba yake, na huyu corona amekaa aje? Imetembea na simuoni, amevaa nguo gani? Kama ni mtoto mdogo ama mtu mkubwa, kwa sababu alikuwa mtoto mdogo haelewi, lakini anasikia corona inatembea tembea. But kwa namna moja alikuwa na uoga, kwa sababu inasemekana imevamia kila mahali. We want freedom also ya Mungu, freedom from things that bind us. Saa ingine tuko na hasira mingi inakaa juu yetu, tunachukia wengine kwa namna moja au nyingine, tunakuwa wachoyo, and so we deny the freedom ya wengine pia. Kuna wengine ambao labda wamekuwa kwa police cells hivi karibuni kwa sababu ya curfew, wengine wanashikwa wanawekwa ndani, wengine wanakuwa confined wakati wa corona na kuwa separated na wenzao wanaowapenda, lakini wanapokuwa released ni joy iliyo namna gani? Bwana asifiwe. Then finally release from darkness for prisoners. Ukiwa prison ni kama uko mahali giza sana. Hiyo giza pia, because Lord is the light. God is the light of the world. Anataka sisi pia tutoe katika giza hilo, giza ya dhambi na mauti na uchovu. Tumechoka, lakini Roho ya Bwana inapokuwa juu yetu, inapotoa juu yetu, tunapakwa mafuta mapya na tunapata nguvu mpya. And Jesus filled with the Holy Spirit. Hata baada ya majaribu haya ya shetani, Yesu amejawa na Roho akakuja na kuhubiri, na neno lake ina makali sana, inafikia wengi. Tunapotamatisha, Siku hii muhimu sana katika tarehe ya Ukristo ulimwenguni. Ukiwa nyumbani, labda unajihisi umevunjwa na mambo fulani, umevunjika kwa sababu ya jambo fulani, uko katika giza ama uhuru wako huoni. Tunakuja ili kutangaza vipao vyetu, upendo wa Mungu ambayo unakutanisha sisi, love that binds, kama ile ya mhubiri huyu John Fawcett pamoja na mkewe Mary pale, walikaa pamoja na wale Wakristo pale katika sehemu ya Uingereza wakihubiri Mungu mpaka hata wakati wanapotengwa na hiyo transfer kwenda mahali pengine, mioyo yao ililia sana, lakini baadaye ikabaki pale, roho ya Mungu akawaweka tena pamoja pale kuhudumu. Love that binds. Upendo inafanya watu hata wasitake kutoka mahali waliko. Neema ya Mungu pia, neema ya Mungu ambayo inaongezeka kila siku, Mungu akiwa juu yetu. Neema ya Mungu hiyo na fellowship, kukaa pamoja, ushirika wake unakaa na sisi. Ndiposa sura ya 13 na mstari wa 14 inasema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote, na tunaongeza sasa na hata milele. Tuombe Mungu aongeze hiyo upendo wake, aweke hizo ties ambazo zinaunganisha watu pamoja. Kama kuna brokenness, even as a nation, we continue to pray for our leaders that they preach, that they proclaim the freedom. Kwanza hii chama ambayo inaitwa Jubilee, kuna wakati tulinungunika kwa nini wanatumia jina ambalo ni ya Kibiblia, na sasa wanaanza kusaliti jina hilo. Jubilee ni namna ya watu kukuja pamoja, lakini hatuoni katika vyama vya kisiasa, kwa sababu kama Mungu ako mbali, hiyo muungano pia inakuwa tu ubatili. Tuombe Mungu aweke pamoja nchi, kila nyumba, kila mji, ili tubariki Mungu tena katika upendo wake. Na neema hiyo hiyo ambayo inaonekana katika utatu iendelee kubariki kila nyumba, kila binafsi, kila Mkristo popote alipo, nyumbani, kanisani, mahali pa kazi kidogo unayo, wenye hawana kazi pia tutumaini ya kwamba pia tutaunganisha na upendo wa Mungu hivi karibuni tupate tunachohitaji, mkate wa kila siku. Na tuombe. Baba Mwenyezi, bariki Jumapili hii maalum ya Utatu, tuone upendo wake zaidi, tuone ushirika wako, tuone wewe Mwenyezi Mungu pia ukiongeza neema katikati yetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Mungu kweli ni mwana wa azali, hakuumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye
Na watu wote waaminifu, umjalie hekima askofu wetu mkuu na pia askofu wetu Daktari Ruto. Kupitia kwao tuongozwe katika umoja wa Roho wako Mtakatifu. Uwajalie wote wanaolikiri jina lako takatifu, wafundishe ushuhuda wako katika kuwahurumia majirani zao, kuwapenda adui zao, wakifanya kazi kwa umoja katika kuukuza ufalme na milki yako hapa kwetu na kwingineko pia. Upende kwa rehema kusikia maombi yetu.
Na tuombe, tuliombee taifa letu. Baba mwenye rehema, twakuomba umlinde na kumwongoza rais wetu Uhuru Kenyatta pamoja na wote walio na mamlaka chini yake, ili waongoze katika njia ya amani, upendo na umoja. Wajalie ujasiri ili watumie mamlaka uliyowakabidhi bila uoga wala upendeleo, ili haki imiminike kama maji na unyofu kama kijito, kisichokauka. Upende kwa rehema kusikia maombi yetu.
Tukusihi utusikie, ee Bwana.
Tuombe kwa ajili ya janga hili limetupata katika ulimwengu wote kwa jumla. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa vile umetuleta hapa Mungu, tukurudishie shukrani, na tena tukuombe Mungu kwa ajili ya kutupa uwezo na nguvu ya kuweza kuja kuabudu tukiwa pamoja. Mungu tunakupenda, wewe ndio Mungu wetu, ndiyo nguvu yetu, hakuna mwingine wa kufananishwa nawe Mungu. Tunajua Mungu uwezo na nguvu inatoka kwako. Tunaomba kwa ajili ya magonjwa yale imetokea katika ulimwengu huu na hasa katika nchi yetu Kenya, inaitwa COVID-19. Tunaomba Mungu, wewe ndio mwenye kuweza, hakuna mwingine na nguvu yoyote hata kujua dawa. Madaktari naweza shindwa, lakini wewe unajua tiba ile inaweza kutuponya na kutuondolea hiyo ugonjwa, kwa maana imekuwa wengi. Tunaomba Mungu, tunaomba Mungu wafariji, wewe ndio mfariji mwema, fariji wale wamefiwa na watu yao, na wafariji Mungu hata wale wameshukiwa na gharika ya maji. Tunajua kuna shida nyingi imetokea katika nchi yetu, hata ya nzige. Hii yote Mungu tunaomba tukijua unajua hakuna kitu kinaweza kutoka wewe nyuma, unajua Mungu mambo yote. Tunaomba Mungu tulinde na hatari hizi, na tukiomba kwa ajili ya Wakristo wetu na tukiomba kwa ajili ya familia zetu. Tunaomba Mungu umalize hii ugonjwa, maana wewe ndio una uwezo na nguvu ya kumaliza ili tukae tukiwa huru. Tunaomba Mungu usikie maombi haya. Tunaombea mambo yote yetu. Tumeona uchumi wetu umerudi nyuma. Tunaona Mungu wengi wamekaa na ya umaskini, maana wengine wamekaa nyumbani bila chakula. Tunaomba mambo haya yote unayajua, ukumbuke kila mmoja wao ili waweze kupata chakula, wapate kupata mahitaji yote wanaohitaji. Tunaomba mambo haya tukijua Mungu utaendelea kututendea na kutenda kulingana na mapenzi yako. Sisi tunakupenda Mungu, kwa maana hatuna Mungu mwingine tunaweza kufananisha na wewe. Wewe ndio Mungu wa Israeli, na nguvu na uwezo zote zinatoka kwako. Tunakuja kwako Mungu, utusikie. Tuomba haya tukiamini, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Na kwa wewe Mwenyezi Mungu na utukufu wako tutaleta sasa sadaka hii mbele yako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo inueni mioyo yenu na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Tasonga chini kwa dibaji hilo ili tuungane na malaika na malaika wakuu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, wazazi wetu wakale waaminifu na wote walioko mbinguni, twalitangaza jina lako tukufu tukikusifu daima Mungu tukisema, mtakatifu, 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 Mungu mwenye mamlaka, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Sala ya kumega mkate. Mwenyezi Mungu milikaye vitu vyote, tunakushukuru kwa kumtoa mwanao afe msalabani kwa ajili yetu sisi, unayetuia pia. Utumiminie Roho wako Mfariji tunapomkumbuka mwanao Yesu Kristo alivyotuamuru kupitia kipawa hiki cha uumbaji wako. Yeye usiku ule ule aliyosalitiwa alitoa mkate, akakushukuru, keti na pamoja tuseme sala kama vile alivyotufundisha Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tuna ujasiri kuomba: Baba yetu uliye mbinguni, uje haya isiendelee kuenea. Hata walioko barabarani, naombea madereva, naombea wale ambao ni kama wamekuwa stigmatized kwa sababu hii. Hata vijiji vingine ukienda kutoka moja au nyingine kule Nairobi ama Mombasa, unaambia usikuje kwetu, nasikia nyinyi ni wana corona wakubwa. Wahurumie kwa sababu umesema hivyo kwa Injili yako, nasi tuombe wahurumie hivyo hivyo, na wale ambao wanawasumbuka na kuwachunga hawa pia wasidhulumu kwa namna yoyote, lakini wajihisi pia wao ni sehemu ya familia yako.
Bariki sisi sasa. Na sasa baraka za Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu wakati wa asubuhi maalum ya Utatu ifikie kila mmoja, ili kila mmoja apate ushirika wa Mungu, apate upendo wa Mungu na apate neema ya Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote, walinde mioyo zenu na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu. Na baraka ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ikae nasi wote sasa